Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa na habari mbaya kidogo ambayo inamhusu HARMONIZE, lakini pia vile vile ni habari nzuri ukiangalia kwa upande wa RAYVANNY. Bwana, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea katika maisha ya wasanii hawa wa hapa Tanzania. Kama vile HARMONIZE of course amekutana na misukosuko mingi sana. Katika watu ambao kweli wako imara, basi HARMONIZE ni mmojawapo kwa upande wa hawa wasanii. Kwa jinsi alivyokutana na misukosuko mingi, inategemea. Sometimes of course mistake zinafanyika tukiwa kama binadamu, lakini pia mistake hizo zikiwa exposed bwana, uaga zinaathiri sana maisha ya watu wengi. Lakini hivyo vitu bwana vimemtokea HARMONIZE, lakini bado anaendelea kusurvive, anaendelea kudunda na maisha yanazidi kusonga mbele na anazidi kufanya vizuri kama sasa hivi katika career yake ya mziki. Hapa ninachotaka kuzungumzia ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika maisha ya HARMONIZE, obviously vimesababisha, vimekuwa kama ni setback kwa namna moja au nyingine, scandal. Baadhi ya scandal ambazo zimetokea kwa HARMONIZE bwana, kampuni nyingine nadhani zinakuwa kama vile zina pull away au zina pull back kuhusiana na swala zima la kufanya kazi na msanii huyu. So hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakizizungumzia kwamba HARMONIZE bwana, kuna michongo ambayo amekutana nayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani yeye alivyoingia katika matatizo ya hapa na pale. Kwa mfano, kuna ile skendo ambayo ilimkutaga HARMONIZE ya kudate na Paula kipindi ambapo ana date na Kajala. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kuna video ambazo zilivuja, ambazo video zile inasemekana kwamba zimemcost HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Tunakumbuka kwamba HARMONIZE alivyojitoa tu pale WCB alianza kupata madili back to back, na hata yeye mwenyewe pia akawa anazungumza katika nyimbo yake. Kwa mfano katika nyimbo yake ile ya Jeshi akasema kwamba hebu tazama madili yanavyogongana, nyota yangu ni Libra. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba hata yeye mwenyewe pia alikuwa anaona kabisa kwamba kwa kipindi kile alikuwa yuko sponsored au alikuwa na dili la Yes Sigara, alikuwa na dili la Twist Sayona, alikuwa na madili mengi tu ikiwemo dili la moja kati ya kampuni kubwa sana za huduma za kibenki hapa Tanzania, CRDB. Bwana, lakini baada ya muda, kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ni kwamba baada ya hizo skendo kutokea, tukaona yale madili yote yakapotea. Umeona? Na hiyo ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini HARMONIZE sasa hivi hapati madili kama ilivyokuwa hapo zamani na vitu vingine kama hivyo. Watu wakawa wanadai kwamba HARMONIZE hapati madili kwa sababu ya akiwa anapiga picha ananyosha dole la kati na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wengine wakadai kwamba ni kutokana na zile skendo ambazo kidogo publicity haikuwa nzuri sana kwa upande wake, ndio maana baadhi ya kampuni kubwa kama hizi zimesitisha swala zima la kufanya naye kazi. Umeona? Hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vimejionyesha na watu wengi sana wamekuwa na vijadili huko mitandaoni, na mimi leo nimeamua tu kuvimulikia taa ili uweze kujua nini hasa kinachoendelea. Sasa kwa upande wa HARMONIZE ndo hivyo, madili sasa hivi kidogo yamepungua tofauti na RAYVANNY. RAYVANNY bwana, yeye ana madili ya makampuni ya kubeti, ana madili mengi tu ya kampuni tofauti tofauti. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekinotice kutoka kwa RAYVANNY ni kwamba jamaa bwana sasa hivi karibuni tu amepata tena dili jingine ambalo dili hili bwana linatoka katika kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi na HARMONIZE. Unaona, ninazungumzia CRDB. Ni kwamba RAYVANNY moja kwa moja amelamba mkwanja, amelamba dili kutoka huko CRDB, kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi na HARMONIZE before, ambapo hapa watu wengi sana unajua tena wabongo lazima wataanza kuhusisha comparison na vitu vingine kama hivyo, wakidai kwamba bwana RAYVANNY amelamba dili la kampuni ambayo HARMONIZE alikuwa anafanya nayo kazi hapo awali. Umeona, na hii bwana imeanza kutokea tokea yeye mwenyewe RAYVANNY aliweka katika ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika pale big announcement. Yaani maana yake ni kwamba ana tangazo kubwa kweli kweli. Lakini baada ya hapo ni kwamba kuna video ambayo akaja akaiposti ya yeye mwenyewe Vanny Boy akiwa anaenda kuimba, ametengeneza remix ya moja kati ya ngoma zake ambazo zimefanya vizuri sana, ile Ntongoze ambayo amefanya na Diamond Platnumz. Ameenda pale akawa anaimba, lakini akawa ameconvert kuwa kama nyimbo ya CRDB Banking moja kwa moja. Hapo ndipo watu wakagundua kwamba okay, jamaa bwana ameshakula dili, na hata yeye mwenyewe pia ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ametangaza kuwa anafanya kazi na benki hiyo na vitu vingine kama hivyo. Umeona, lakini pia comment bwana za wadau zimekuwepo kadhaa bwana. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wengi sana wamempongeza. Umeona? Watu wengi sana wamempongeza.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana tunakubali sana, hongera sana kwa hiyo, kwa sababu bwana huu mchongo ulikuwaga wa Makonde huu. Kuna mtu hapa anaitwa Alia Sniper ameandika hivyo. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja wamecomment kuhusiana na hii issue akiwa anadai kwamba bwana hili dili lilikuwa la Makonde HARMONIZE Konde Boy. Umeona, hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakicomplain huko kwamba bwana imekuwaje tena RAYVANNY bwana amekula dili huku hawa jamaa imekuwaje wamemtupa HARMONIZE. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna page hapa ameandika kwamba bwana RAYVANNY amelamba dili kubwa. Bwana amelamba dili kubwa. Wasanii wamempongeza mwanamuziki huyu RAYVANNY. Jumamosi hii ametangazwa kuwa balozi mpya wa benki ya CRDB, ambapo kupitia video iliyopostiwa mtandaoni haijatoa maelezo mengi kuhusiana na dili hilo. Ye mwenyewe RAYVANNY ameposti kwamba ana furaha kubwa sana kujiunga na kampuni hiyo kwa ajili ya kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Moja kati ya wasanii ambao wanampongeza msanii huyo ni pamoja na G Nako na wengine wengi. Dili hili lilishawahi kushikiliwa na msanii HARMONIZE kutoka Konde Gang. Una mtazamo gani juu ya dili hilo kubwa? Yeah, of course bwana, kampuni ya benki ikisema kwamba inataka kufanya kazi na wewe, unajua kabisa hapo ni mpunga wa kufa mtu, mpunga wa kutosha babake. So hili dili bwana, of course lilikuwa kwa HARMONIZE, lakini this time around limeflip, bwana, limedondoka kwa Vanny Boy. Haya, watu hapa wanasema bwana, kiukweli anafuata nyayo za Konde huyu jamaa. Kila kitu ambacho Konde anafanya na yeye pia anafanya. Kuna mtu mwingine anasema wewe bwana, bei rahisi huyo hana madili yoyote. Kwa mtu mwingine anasema bwana, madili gani bwana? Kwa mtu amesema bwana Vanny Boy anajitahidi. Kuna mtu amesema bwana, bei rahisi huyo ndo maana wamemchukua. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Konde amepata tena Konde kupata tena madili. Sidhani kama atatoboa, sidhani yani, ameandika hivyo huyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana acha tu apate, amejaliwa. Kwa mtu mwingine bwana bwana shauri lake. Kuna mtu amesema bwana Makonde Tembo ashafanya nao kazi way back. Da bwana haya ngoja tuone. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana makampuni ya sigara hayataki mabalozi, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana kwa hiyo kachukua nafasi ya Makonde sio, huyo anaitwa Eric Dawite ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mtu hapa amesema bwana Konde Boy HARMONIZE naye vipi, hanaga dili mpaka sasa hivi anazidi kuvimba vimba tu. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba inakuwaje bwana HARMONIZE kimya hajapata dili, ina maana kwamba kampuni hazimuoni au vipi, au kuna mchongo gani umetokea. So mimi nimejaribu tu kukuelezea kwa vitu ambavyo vinazungumziwa huko mitaani na mitandaoni za chini chini ndo hizo, lakini it is what it is. All in all ni kwamba ni vizuri kwa sababu HARMONIZE ni msanii mkubwa, anaweza akapata dili kubwa anytime, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi. Uweze ukaforce, sometimes unaweza ukaumia. So kama sasa hivi ni muda wa RAYVANNY kula madili, mwacheni RAYVANNY apige madili. Muda ukifika wa HARMONIZE na yeye pia atapiga madili kama mwenyewe HARMONIZE anavyosemaga, kila mtu ashinde mechi zake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili kupitia ukurasa wetu hapa hapa wa YouTube hapo chini katika comment section, weka hapo maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.